Yesu asifiwe. God is good and all the time. Baba wetu wa kiroho, rafiki yangu Pastor Mwai na kanisa letu la Jesus Winner, to this family. Asanteni sana kwa kutungojea. Najua ya kwamba ilichukua muda kidogo, lakini vile mlikuwa mnatungojea ndio tulikuwa tunatamani sana kuja hapa. Vile hamungefurahi kama hatungefika, na sisi hatungefurahi kama hatungekuja. Tumefurahi sana kwa ushirika wenu. Asante sana kwa kuombea taifa letu la Kenya. Nazidi kuwaambia ndugu watu wa Kristo wa JCC ya kwamba vile neno la Mungu linatufundisha kwa Wagalatia 6:9 ya kwamba msichoke kutenda mema. Na wasihi msichoke kuombea taifa letu la Kenya na sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi. Asanteni sana. Najua imefika muda, najua imefika wakati wa maamuzi katika taifa letu la Kenya. Niko na mambo mawili peke yake nitawaambia kama Wakristo. Methali 18 mstari wa 18. Kura hukomesha ubishi na kura huamua wakuu wanaoshindana. Hakuna njia ingine, ni kura. Lakini ukirudi nyuma kidogo pale kwa Methali 16, nataka muandike 16 mstari wa 33. Proverbs 16 verses 33. Neno la Mungu linasema kura hupigwa kujua yatakayotokea. Lakini that's the most important part. Lakini uamuzi wake wa hiyo kura inapigwa uko kwa Mwenyezi Mungu. Unanielewa? Methali 16:33. Kura hupigwa kujua yatakayotokea, lakini uamuzi wake wa hiyo kura uko kwa Mwenyezi Mungu. So nawaomba wakati huu mutusaidie kuomba Mungu ili uamuzi wake wa hii kura tunapiga, Mungu aamue pamoja na sisi. Si ni kweli? Si ni kweli? So tunawashukuru sana kwa sababu mumejitolea. Ndugu yangu Pastor Mwai amesema vile amesema, na tunawashukuru sana kwa kutuombea na kutushikilia. Yale nataka niwahakikishie ni kwamba Kenya itaendelea kuwa ni nchi yenye inamcha Mungu. Na serikali ya Kenya kwa mapenzi ya Mungu itashughulika na kazi ya kuinua kanisa na dini katika taifa letu la Kenya. Vile mko washirika na sisi katika mambo ya kiserikali, na sisi tutakuwa washirika na nyinyi katika mambo ya Mungu. The same way you work with us in matters of governance, we are also going to work with you in matters of God. Jambo la pili, Nataka niwahakikishie hakuna kanisa itafungwa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu neno la Mungu linasema mahali wawili ama watatu wamekutana, hiyo ndio the smallest church, hiyo pia Mungu wako katikati yake na haiwezi kufungwa. Na mwisho, nataka niwahakikishie neno la Mungu haliwezi kurudi chini, itapanda ikienda juu. Na hata kama ni kasumba, vile tumeambiwa ni kasumba, neno la Mungu linasema na msilewe mvinyo, lakini mjazwe Roho Mtakatifu. Na kama makelele hii ya Roho Mtakatifu ndio kasumba, tutakwama hapo kwa kasumba, tuko hapo. Bora iwe ni kasumba ya Roho Mtakatifu. Ah, tuko sawa. Ama tutakwama hapo kwa Roho Mtakatifu. So I want to tell the church, thank you very much for praying for the unity of our country. Thank you for praying for the peace of our country. And I will remind every Kenyan the words of Matthew 5:9, blessed are the peacemakers. Every Kenyan, wherever you are, be a peacemaker because it is the ticket to being a son of God. So all of us, sisi wote, neno la Mungu linasema kwa Mathayo 5:9, heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. So sote tutapiga kura Tuesday, kura ya amani, na Mungu katika uchaguzi huu, Mungu atajionyesha katika uchaguzi huu. Yes, katika huu uchaguzi ndio neno la Mungu liheshimiwe katika taifa letu la Kenya. In this election, God is going to show himself true so that glory and honor in this election can go to our Almighty God, the God we serve. So nimewashukuru sana. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Asanteni sana kwa kuwa washirika wetu. Na hii safari tutaenda pamoja. Yes. Wale ambao hamjawahi kufika State House, nitawapatia mwaliko. Na msikuje bure, mkuje na hii makelele hii, tukuje tupigie huko. Ndio? Tukuje hii makelele tupigie na State House. Si ndio? So nataka niwashukuru sana ndugu zetu watu wa Jesus Winner. Mnajua nawapenda sana na mnajua nawatakia heri na baraka za Mungu. Na ndugu yangu Johnson Sakaja, huyu Sakaja ndiye amenitia pressure kwamba lazima tuende hapa na lazima tuende hapa kwa sababu wote tuko nyumbani. So thank you very much, my brother.